Gani kukaa kujadili hizi fursa na mazingira ya fursa yaliyopo kusudi tuweze kuzitumia fursa. Zungumzieni hoja zote katika sekta zote mnazoona kwamba zinagusa shughuli zenu za kila siku.
Tutaangazia namna gani sheria za kodi na mnaweza mka take note kabisa, sheria za kodi zinaweza zikaendelea kuboreshwa ili kuendelea kuchechemua sekta mbalimbali za uzalishaji kwenye uwekezaji na kadhalika na kadhalika, ili kuendelea kuwavutia watu ambao hawajajisajili wajisajili, walipe kodi, na watu wengine wapya wengi zaidi wafanye biashara kwenye nchi yetu. Hiyo itapunguza mzigo kwa kundi dogo.
Sasa mimi nilifikiria nyongeza nyingine kwamba afisa masoko wa wilaya wa halmashauri pia adili kwenye vikao na wafanya biashara wakubwa ambao wanauza hivi bidhaa ili wawasiliane kugawa hii tenda.
Wewe, tenda yoyote huwa inafanyiwa tathmini na wataalamu kabla haijatangazwa. Wataalamu wale wale ukishaomba kwenye NeST hawazingatii ile bajeti wao ambayo wameiweka.
Swala hili lichukuliwe kama ni halmashauri zote, sio halmashauri ya Mtwara, kwa sababu tatizo lililopo ni ndani ya utekelezaji wa halmashauri zote. Hawa wafanyabiashara wanapata matatizo makubwa, hata kuhangaika mpaka kwa watu kutaka sapoti waweze kuwasaidia ili shughuli zao ziweze kwenda. Asanteni.
Ajenda ilikuwa madeni ya serikali kwa wafanyabiashara, lakini ilionekana halmashauri zote zinadaiwa na wafanyabiashara mbalimbali. Kwa hiyo naungana na mama, ni kweli.
Yaani anapotokea labda afisa manunuzi ama HR ametoka kiwanda fulani amehamishiwa pale, basi anahama kutoka kule na wafanyabiashara wake, anakuja kuwapa tenda hapa. Kwa hiyo automatically sisi wazawa ama sisi wa hapa tunatolewa kwenye mfumo kwa kuambiwa kwamba madini yenu yana kiwango kidogo. Yana kiwango kidogo vipi? Mbona tumesupply miaka 3 mfululizo?
Yaani halmashauri inayohusika itoke pale iweke duka la pharmacy nje ya uzio wa ile hospitali pale, tubakiwe na lile dirisha ambalo wananchi wakiona kwamba linasumbua, tuna uwezo wa kupaza sauti.
Na kanuni zilizopo pale, sisi tunalipia pango ya vibanda kila mwezi, lakini masikitiko yetu ni kuwa manispaa inapokuja kukusanya zile pango inatumia nguvu kubwa sana, kiasi ambacho hata kufungiwa wafanyabiashara milango yao biashara kwa ajili ya madeni wanayodaiwa, hilo linakuwepo.
Mnafahamu wazi kabisa kwamba tuna matatizo ya ulinzi ya kiusalama katika mipaka yetu. Mara nyingi ukifika pale Mtambaswala unaweza kukuta malori yanatoka Dar es Salaam yamebeba bidhaa yanapeleka Msumbiji, lakini wewe ukikaa kule uchukue japo sukari mfuko mmoja, kuja kuvuka Mtambaswala kuja kuingia huko mashaka.
Changamoto iliyopo kwa wahusika hasa upande wa uhamiaji, upatikanaji wa vibali vya kwenda Mozambiki. Yaani sasa hivi ni changamoto sana kiasi kwamba wajasiriamali wengi wanashindwa kwenda Mozambiki kwa sababu ya upatikanaji wa vibali.
Sokoni kwangu, kutokana na ongezeko la wafanyabiashara kukosa mahali maalum pa kufanyia biashara, wamejivuta soko kubwa.
Ukitaka upigwe na ufungwe ufe, wakukute na kilo 1 ya sukari ya Mozambiki mkoa wa Mtwara. Jamani, kweli sio kweli? Aidha, inawezekana kuna agenda ya siri na watu kutoka kaskazini juu ya mpaka wa Tanzania na Mozambiki.
Huyu bwana aliyemnunua korosho anazileta huku Tanzania, anaziuza kwenye magulio ya Tanzania. Sasa hapo shida ilikuwa wapi? Maanake huyu anayeuza korosho za Tanzania huku anatozwa kila gunia, kila kilo anatozwa. Sasa ugumu unakuja, watu wale wamefungiwa, wamefukuzwa, yani saizi hakuna tena anayekwenda kule.
Kwa swala hilo la mazao, beneficiary ni Watanzania. Kwa sababu ile korosho ikija huku, nadhani unajua korosho kilo 1 mpaka inakuwa exported inakaribia tozo, nafikiri inakaribia 1600, 1500 kilo hii moja. Kwa hiyo yote inaingia sisi serikalini. Kwa hiyo Watu ambao walikuwa wanapaswa kulalamika nilitegemea wao wa Msumbiji.
Soko kuu la Mkuti na soko la Tandale, leo mkulima au mfanyabiashara aingizi bidhaa zake ndani, anakutana na beria ambayo imekaa sokoni, wakati mazao hayo ametoka nayo alikotoka nayo, inawezekana michakato mingi ya kulipia kodi kwa mfanyabiashara imemkuta.
Tulikuwa na kikao wiki miezi miwili iliyopita na kamishna wa TRA, na alikuwa na kikao hapa tulifanyia hapo BOT. Moja ya hoja aliyoielezea kuhusu SDL, alisema kuwa unaandika barua TRA kuelezea kwamba wewe una sifa na kadhalika, unatolewa kwenye mfumo na utalipa.
Naomba serikali watupatie dawa kwa wakati, sababu dawa huwa tunachelewa. Mpaka leo hii watu wengine dawa hawajapata. Kwa hiyo korosho ukichelewa kupata dawa, kwa maana vizuri. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutusaidia wakulima tupate dawa kwa wakati.
Wajasiriamali tuliokuwepo wengi, kila mtu amekuwa akijitafutia mwenyewe mtaji wake kwa namna ambavyo anavyojua, kama ametoa kwenye familia, ametoa kwenye nini, kwenye nini. Lakini pale anapokwenda akawa anafanya mafanikio, anafanya vizuri, serikali huwa inakuja sana na kujinadi kwamba huyu mjasiriamali mzuri, watakuja, watakutembelea, watakufanyaje, yani watafanya kila namna, utakuja. Lakini pindi inapokuwa unakwama, hakuna tena kiongozi atakayekuja kukuuliza kwamba kwa nini umekwama, umekwama wapi, kwa sababu gani?
Korosho ina faida nyingi sana, si maziwa tu na siagi, bali yale maganda yake ya nje ukiyatengeneza vizuri unaweza kupata mafuta yanayotokana na maganda ya korosho. Yale mafuta ni dawa ya kuzuia mchwa na wadudu waharibifu wa mbao. Ila yakienda kwenye viwanda vikubwa inatengeneza vilainishi mbalimbali vya magari. Kwa hiyo korosho yetu ina thamani kubwa sana, inabidi tuiongezee thamani korosho yetu ya Tanzania.
Waliwachukua watu ambao hawakuwa mahiri na kazi zao, wale vijana wadogo, hata kama kwamba ajira zipo kwa vijana wadogo, wengine wakawa wanazungumza kabisa, kazi ya kupita mashambani, mashamba yamechakaa, unapita kugombana na nyasi, sijui nini. Matokeo hawakuleta mrejesho. Wakulima wengi mashamba yao hata kama walizunguka na vipimaji havikuonekana kama mpimaji alikuwa ameenda kupima lile shamba. Nazungumzia swala la bei ya korosho kwa mkulima.
Hapo na tuone spidi kama nilivyosema brother. Kwa mwendo gani utatembea? Mkorosho wenye kivuli gani unatosha robo kilo, na mkorosho wenye kivuli gani unatosha hiyo kilo moja tunasema sisi. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunafanya tunaona zaidi ya robo kilo, yaani robo kilo haitoshi, na tukifanya hivyo hatuzalishi. Huo uzalishaji ambao wanauona kwa sasa sio kwa kipimo chao. Yaani ukisikia kwamba uzalishaji umeongezeka ni kwa kipimo ambacho anakitaka mkulima kule.
Mimi shida yangu kubwa ni bei ya korosho kuwa ni ndogo. Udogo huu mwingine unatokana na tozo zisizokuwa na sababu.
Ni kikubwa, mimi naenda tu sasa kwenye kushauri serikali. Kwa hiyo niombe, ili kuondokana na hii lawama ya kubaki pembejeo, twende na takwimu sahihi, watu wapate pembejeo ya kutosha ili waweze kuzalisha vizuri mikorosho yao. Asante sana.
Mimi kazi yangu hapa ni ndogo. Yale ya kusema nimeshasema, nashukuru, lakini kazi kubwa ni kumkaribisha kiongozi wangu, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Mtwara, ili sasa na yeye aseme chochote alichonacho kwa namna ambavyo anaona inafaa na aweze kutufungia majadiliano yetu ya leo. Mwenyekiti, karibu sana.
Cha msingi ambacho ningependa kuzungumza kwamba naomba muamini tulichozungumza humu ndani kimechukuliwa kwa uzito wa hali ya juu sana. Kama hatutalitatua kwenye baraza la biashara mkoa, moja kwa moja litamfikia rais moja kwa moja, pamoja na udogo au unavyofikiri wewe. Hii secretariat itafanya majumuisho yote, itakwenda moja kwa moja kupeleka kwenye kamati au bodi ya kwetu ya TCCIA taifa, na then yale yote yataandikiwa waraka unaoeleweka, itakwenda moja kwa moja kwenye baraza la taifa ambalo rais mwenyewe ndio chairman.